Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Tumpigie Mungu makofi mengi. Basi leo mioyo yetu imejaa furaha kwa ajili ya wana jubilei tunaowasherehekea leo. Tunao wana jubilei wa miaka 25, naomba watupigie mikono. Tunao wana jubilei wa miaka 50, naomba watupigie mikono. Basi kwa ajili yao tunamshukuru Mungu na tunatolea misa hii takatifu. Kutuongoza katika misa hii takatifu ni Baba Askofu Wilbroad Kibozi, Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Baba, karibu tuadhimishie adhimisho hili takatifu.
Namshukuru Mungu kwa zawadi ya miito mitakatifu katika kanisa, kwa hawa ambao kwa miaka hiyo 25 wameendelea kudumu na kumudu katika utume wao. Tunamshukuru pia kwa hawa wa miaka 50, jubilei ya maisha ya utawa, ambayo kwa hakika na yenyewe ni fursa ya kutafakari mambo mengi na mazito katika kanisa. Lakini hata kama si jubilei, yupo mmoja ambaye anatimiza miaka 71 ya maisha ya utawa. Huyu naye tunasali na kumwombea neema na baraka za Mwenyezi Mungu, majaliwa yake amuweke miaka hiyo minne na zaidi, ili tuje tumshukuru kwa miaka 75. Na huenda anaweza akawa ndio wa kwanza kutimiza miaka 75 ya utawa katika shirika. Kwa katika yote tusali kwa kuliombea shirika, tusali kuombea miito mitakatifu katika kanisa, ya mapadri, ya kitawa, na miito ya ndoa, na zaidi ya hayo yote tusali kuomba amani. Tukiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Lijalie kanisa lako ili likiisha kushirikishwa mateso yake Kristo listahili kushiriki ufufuko wake, naishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 mstari wa 6 hadi wa 11. Yesu Kristo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana.
Aya 25 hadi 27. Penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Klopa, Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Injili ya Bwana.
Mpendwa mkuu wa shirika kanda hii ya Afrika Mashariki, shirika la Wapasionisti, mpendwa Chansela wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, mpendwa paroko wa kanisa kuu hapa ambapo tunafanyia maadhimisho hapa Kondoa, mpendwa madekano, mapadri, mpendwa wanajubilei wa miaka 50 na 25, lakini pia kusherehekea kwa miaka 71 ya utawa, mama mkuu wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani, wanashirika wote, wazazi kwa wanashirika wote, wanakwaya, ndugu jamaa na marafiki wote ambao tumejumuika hapa. Kristo tumaini letu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mengi, lakini kikanisa pia leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunafanya kumbukumbu hii ya Bikira Maria wa mateso. Bikira Maria maisha yake yamegubikwa na furaha, lakini na mateso pia yako. Kanisa liliona ni fahari na heri kuangalia pia upande huo mwingine wa mateso yake Bikira Maria na kuwa kama kielelezo, shule na majiundo mapya kwa kila mmoja wetu ambaye anakumbana na hali kama hiyo aliyokumbana na Bikira Maria. Na kwa mfano Bikira Maria kuvumilia hayo mateso, kuyapokea na kuyakabidhi kwa Mungu, kila mmoja wetu aalikwe kufanya vivyo hivyo ili kuendelea kuutafuta huo utakatifu tunaotarajia. Bikira Maria mahangaiko yake yalianza tangu pale mwanzo alipopewa habari ya kuwa atamzaa mwana. Alihangaika kwa sababu hakuwa anamjua mume. Injili ya Luka sura ya pili, sura ya kwanza inaeleza bayana mpaka ya pili hapo mazingira yaliyokuwa mazito kwa mama Bikira Maria. Hilo lilikuwa ni moja ya kitu kilichomfikirisha sana na kumhangaisha mama yetu Bikira Maria. Lakini hata baada ya kupokea ujumbe huo na kukubali, bado Bikira Maria alijikuta katika wakati mgumu pale ambapo alilazimika kutoka na Yosefu kwenda mpaka kule Betlehemu ili kumsindikiza mwenzake katika sensa, lakini pia ndipo lilipotokea tukio la kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Safari ilifanyika akiwa safari ndefu kwa nyakati zile ambapo hakuna namna ya kusafiri, lakini aliifanya kwa upendo na uvumilivu mkubwa katika hali aliyokuwa nayo. Fikiri Alipofika alijifungua. Ni ukweli usiofichika na ni wa kiteolojia kuwa hakuwa na maumivu, sababu haya maumivu yote ambayo wengine tunayapata yanatokana tu na kurithi hiyo dhambi ya asili. Yeye aliyekuwa amekingiwa dhambi hiyo hakuteseka, hakuhangaika na mambo mengine mengi. Lakini basi tunatambua wazi kuwa uzito wa safari ya kwenda na kurudi na wenyewe ulikuwa ni sehemu ya changamoto. Anazaliwa Yesu na tayari Herode anasikia habari zake, anataka kumuua. Anaondoka yeye na Yosefu, wanakimbilia Misri. Hilo ni hangaiko pia ambalo lilimkuta mama yetu Bikira Maria au hiyo familia takatifu kwa ujumla. Haikuwa rahisi kwenda katika nchi ya kigeni, kwenda kuishi na kutulia huko mpaka Herode alipofariki. Wanarudi Nazareti, wanaendelea na maisha na wanakuwa takribani miaka 12 hivi, wanaenda hekaluni na Yesu anapotelea huko. Wao wanaporudi hawamkuti, hawamuoni Yesu katika msalaba. Yosefu na Maria wana mahangaiko makubwa ya kuanza kuuliza watu wote na kurudi nyuma mpaka wanamkuta kule hekaluni. Haya yote yalikuwa ni mateso. Na la mwisho kati ya mengi ambayo ameyapitia mama yetu Bikira Maria ni ile ambayo tumelisikia katika Injili pale kwenye msalaba. Tunatambua wazi kuwa tayari baada ya karamu ya mwisho ambayo Maria alikuwepo, Yesu aliondoka na wanafunzi wachache wakienda katika mlima wa Mizeituni kusali na kuomba. Baada ya kutoka katika mlima wa Mizeituni, ndio akakutana na hawa watu ambao Yuda Iskariote na wenzake ambao sasa walimkamata, na baada ya kumkamata wakaanza kumtesa. Maria alikutana na Yesu katika hali ya mateso makali na akamhurumia, lakini hakuwa na uwezo tena wa Maria kuubeba ule msalaba. Aliubeba kwa njia ya mateso, kwa njia ya imani. Lakini hakumwacha tangu alipokutana naye katika mateso hayo. Aliendelea kusafiri naye mpaka pale juu msalabani alipokata roho, pale ambapo alipomkabidhi Maria kwa Yohani na Yohani pia kwa Maria, na kufanya kuwa Maria awe mama yetu sote. Si mahangaiko rahisi, ni mahangaiko mazito ambayo yanaumiza, yanahitaji nguvu ya pekee, nguvu ya imani, nguvu ya sala ili kuweza kuyashinda haya yote. Na leo sisi tunapokutana na hawa wanajubilei wetu, tunaona kuwa Mungu ametupendelea kuunganisha siku hii tunapofanya kumbukumbu ya Bikira Maria mateso pamoja na kuunganisha jubilei hii ya wanashirika la Mtakatifu Gemma ambao karama yao imelala katika huruma na mateso. Ni neema, ni baraka. Ninyi nyote wanashirika na wanajubilei, tunawakabidhi kwake mama yetu Bikira Maria wa mateso, ili kipengele hiko mtakapokutana nacho katika maisha cha mateso, msikikimbie kama kimetoka kwa Mungu, ila mkipokee na mkiishi kwa imani kubwa, uvumilivu mkubwa na kwa sala. Ndivyo ambavyo mtakavyomuiga Mtakatifu Gemma Galgani mwenyewe, lakini zaidi sana mama yetu Bikira Maria ambaye amekuwa mfano au mwalimu kwetu kwa kuvumilia mateso katika maisha yake. Lakini hapo mateso yaje kwa njia hiyo ya Mungu yakiwa na sababu ya kutaka kutufundisha kitu. Usiyatafute mateso. Maana kuna mwingine anaweza akaamua.
Tu kwa sababu zake anayatafuta mateso. Kuyatafuta mateso kama mateso hivi sio fadhila yoyote, na hata utumie sala gani, kama umeyatafuta mateso yatakutesa na yatakuhangaisha bila faida yeyote. Mateso tuyaache yaje yenyewe, na yanapokuja tuyapokee kwa imani. Ukiyatafuta basi na uyatoe wewe mwenyewe, usiwahangaishe wengine waje wakutolee mateso ambayo wewe umeyatafuta. Tunapokuwa katika jubilei hii, tuna imani kubwa kuwa hawa mama zetu na dada zetu wamepita katika njia nyembamba wakati fulani ya mateso, lakini uwepo wao hapa siku hii ya leo ni ushuhuda kamili kuwa wameyavumilia, waliyapokea na wakayakabidhi kwa Mungu. Tunawapongeza sana na kuwatakia heri na baraka, muendelee kuyapokea na kuyakabidhi kama mlivyoyakabidhi hata sasa. Hii jubilei tunaita kuwa ni mwaka wa neema, mwaka wa baraka ambao unatanguliwa kwa kufunguliwa, kwa kupiga tarumbeta, kwa kupiga pembe, mabaragumu na namna mbalimbali. Sitilii shaka sana hata ninyi mlifanya matendo hayo ya kuufungua mwaka mtakatifu huu wa jubilei yenu ambayo sasa leo tunafika kilele chake. Sasa mliufunguaje? Kila mmoja anajua alivyoufungua, lakini mlifungua na sasa tunafunga pamoja nanyi. Mlipofungua, kama mlitualika au hamkutualika hatujui, lakini wala tunajua kuwa mnapofunga mmetualika, na ndio maana tuko hapa. Tunawashukuru kwa hilo. Lakini mwaka wa jubilei una madai yake, una namna zake tulizozipokea katika historia ya tangu Wayahudi huko nyuma, katika dini ya Kiyahudi mpaka sasa. Mwanzo ulikuwa ni mwaka usio na mahangaiko makubwa, na ndio maana wakasema hivi kuwa hao watu wasilime. Yaani mwaka wa jubilei ilikuwa hakuna kulima tena, kuhangaika hangaika hamna. Kama unataka kuhangaika hangaika miaka mingine yote, ikifika jubilei unastarehe. Sijui kama hiyo hali ipo kwa nyakati zetu sasa, mwaka wa jubilei watu wasihangaike. Sijui, ila inawezekana ikawa ni mabadiliko kuwa mwaka wa jubilei ndio mahangaiko yanakuwa makubwa zaidi kuliko mengine. Hapo tunapishana na neno la Mungu, hatuendi na neno la Mungu. Ukijua jubilei yako iko mwakani au mwaka kesho kutwa, basi pambana huko. Itakapofika tu ule ulazima jubilei, usiteseke. Unatulia, unakula, unakunywa, unastarehe, unatafakari. Ila ukitesekea huo mwaka wa jubilei, utakutana na ule usemi unaosemwa na watu walio wengi kuwa unakumbuka blanketi wakati kumepambazuka, na utateseka, hutaifurahia jubilei, kwa sababu jubilei inabidi uifurahie, uipende, ufanye tafakari ya kina ya miaka yote uliopita mpaka hapo ulipofika. Na ndio maana haitaki kuwa na mambo mengi sana. Sasa mambo mengi yanapokuwa katika jubilei, maana yake kuna kimoja kinaumia, na inawezekana kinachoumia ni maisha ya kiroho. Tujitahidi wenzangu wale na mimi ambao jubilei zetu zinafuata, tujiandae mapema, tusihangaike huko mwishoni. Lakini jubilei pia ni mwaka wa kuishi msamaha. Lazima ukubali kutoa msamaha kwa wote ambao wamekukosea. Haina maana tunasherehekea jubilei alafu kuna baadhi ya watu hatusalimiani, una chuki nao, au ukimwona tu unapata kichefuchefu. Hapana, hiyo haina maana ya jubilei. Jubilei ni mwaka wa msamaha, mwaka wa huruma, kupokea huruma ya Mungu, lakini na kuitoa.
Sio tu upokee msamaha wewe, lakini ukubali kuutoa msamaha kwa ajili ya wengine. Jubilei ilikuwa pia ni mwaka wa kulipa madeni au kusamehe madeni na kusamehewa madeni. Kama ulikuwa unadaiwa usamehewe. Unapotangaza ule mwaka wa jubilei, unawaomba watu wakusamehe madeni ili unapoingia kwenye jubilei usiteseke namna ya kuhangaika kutafuta kwa ajili ya kwenda kulipa madeni. Unatakiwa usamehewe madeni. Lakini na wewe usije ukaingia kwenye jubilei unahangaika sasa, unajua fulani namdai, fulani aliniahidi, fulani aliniahidi. Mwaka huu ni kusamehe, na wewe unasamehe. Kwa hiyo unasamehewa na kusamehe. Ndio sababu ya kupiga hilo baragumu, sababu ya kupiga pembe. Sasa jamani, mimi napiga pembe. Kwa hiyo wote ambao wenzetu waliishi hivyo, wote ambao walikuwa wananidai mimi ya huu mwaka, tafadhali sana futeni madeni yangu. Lakini unapopiga pembe na unapopiga pembe wewe na wote ambao wanakudai wanaona wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe umeshafuta madeni kwako. Hali ikoje hapa kwetu sisi? Nyewe miaka 50 nyewe mmetusamehe sisi. Wenyewe 25 tusamehe, inabidi mtusamehe. Ili tuishi kwa amani. Pamoja na kuwa tunafunga, lakini tufunge katika hali hiyo ya msamaha. Jubilei ni neema, Jubilei ni baraka, Jubilei ni furaha. Niwatakieni neema, niwatakieni baraka, niwatakieni furaha. Tumsifu Yesu Kristo. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi. Kwa mamlaka ya Pontio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya Maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Watu wote wapate kuokoka, e Bwana. Kwa maombezi ya Mtakatifu Gemma Galgani, e Baba wa milele, uwajaze baraka na neema tele masista wetu wana jubilei ya miaka 25 na miaka 50 ya maisha ya utawa. Wabariki wanashirika wote katika utumishi wao na uamshe chachu ya miito mitakatifu katika kanisa na shirika, e Bwana. E Baba wa huruma, utujalie msalaba mtakatifu tukumbushe mapendo makubwa ya Kristo na uamshe shukrani mioyoni mwetu, e Bwana. Kwa maombezi ya Bikira Maria mateso saba, e Baba wa huruma, tujalie msalaba uwe bendera ya Wakristo na alama ya ushindi wao. Msalaba ututie nguvu katika mateso na utufikishe kwenye ushindi wa milele, e Bwana. E Mungu Baba wa rehema, kwa namna ya pekee tunawaombea marehemu masista wetu Pauleta Constantine na Sista Teresia Kija ambao wangeadhimisha siku hii ya leo jubilei ya miaka 25 na miaka 50, wapumzike kwa amani. Tunawaombea marehemu wetu wote, masista, wazazi, mapadre, wafadhili, ndugu, jamaa na wote waliosahauliwa na ndugu zao. Wahurumie, wajalie kupumzika kwa amani katika utukufu wako, e Bwana.
Ee Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, tujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Basi sasa ni wakati wa kuwasha mishumaa. Naambiwa pia pamoja na masista wetu wana jubilei, wapo pia mapadri ambao wataungana nao katika kuwasha mishumaa hiyo. Naomba basi kwa utaratibu unaofaa tuweze kuwasha mishumaa hiyo. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Hapa kuna wanajubilei wa miaka 25 ya upadre, Padre Safari na Padre Muhindi. Lakini pia tuna masista hawa ambao wana miaka 25 pia ya utawa. Na hapo ngazi ya chini tuna masista wa miaka 50 ya utawa. Naona kama ishara ya jubilei hii kubwa, tutashirikiana kwa pamoja katika kuwasha hii mishumaa. Watawasha mshumaa, kila mmoja atawasha mshumaa wake, ataushika, atauzunguka zunguka nao hapa kidogo, alafu basi tutaendelea na mambo mengine, lakini tunawapa zawadi hiyo kubwa ya kuwasha mshumaa. Tunawasha mshumaa ili miaka mingine kama waliokuwa nayo watembee katika nuru ya Kristo na wawe kweli mwanga, wasaidie kuwamulikia wao wenyewe, lakini nao wawe mwanga kwetu sisi sote, tuwaangalie, tuwafuate. Kwa ndio tunafuata katika tendo hilo. Labda wimbo kidogo unaweza ukaimbwa, ni loto, wakati huko zoezi lingine likiwa linaendelea. Karibuni. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tutakuwa tunasimama kwa jina la Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu kwa wema na upendo mkuu tunaomba uibariki mishumaa hii, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Jalia watumishi wako wanaosherehekea miaka 50 na 25 waishikapo mishumaa hii
The Holy Father Leo the XIV cordially imparts the requested apostolic blessing to Sister Pulcheria Maria Binu, Sisters of St. Gemma of Dodoma, on the occasion of the 50th anniversary of her religious profession, and through the intercession of the Blessed Virgin Mary, invokes an abundance of divine graces. Holy Spirit Cathedral, Kondoa, Dodoma, September 14th, 2025.
Hizi hati ni baraka zinazotoka kwa Baba Mtakatifu kwa ajili ya kuwatakia matashi mema hawa wanajubilei. Ametajwa Sister Pulcheria na jubilei yake ya miaka 50 ambayo inafanyika katika Cathedral ya Kondoa, ambayo ndiko tulipo hapa sasa na tarehe ya leo. Kwa hiyo tunamshukuru na kumpongeza Mwenyezi Mungu. Lakini kumbukeni kuwa liturujia inatudai kuto kupiga makofi zaidi ya kwenye nyimbo katika mambo mbalimbali. Tutawashangilia mwishoni. Kristo.
Basi baada ya kusoma baraka za Baba Mtakatifu kwa jubilei ya miaka 50, na sasa baraka Baba Mtakatifu kwa wale wanajubilei wa miaka 25 wa shirika la Mtakatifu Gemma. The Holy Father Leo XIV cordially imparts the requested apostolic blessing to Sister Philotea Matika Wenga, Sisters of St. Gemma of Dodoma, on the occasion of the 25th anniversary of our religious profession, and through the intercession of the Blessed Virgin Mary, invokes an abundance of divine graces. Holy Spirit Cathedral, Kondoa, Dodoma, September 14th, 2025. Another blessing to Sister Flora Philip Ndwata, together with Sister Janet Gervas. Baba Mtakatifu Leo 14 kwa moyo wa furaha anawatakia baraka za kipapa kama ambavyo ilivyoombwa kwa masista hawa wa miaka 25, Sister Flora Ndwata, Sister Philotea Wenga, Sister Janet Gervas na Sister Gemma Agnes.
Wa shirika la Mtakatifu Gemma, na tukio hilo linafanyika katika kanisa la Kiaskofu hapa Kondoa tarehe 14 mwaka 25. Kwa hiyo ilipaswa ifanyike jana, kwa sababu ya jana ni Dominika, kwa hiyo tukio limefanyika leo, lakini Baba Mtakatifu alitambua kwamba limefanyika jana.
Na hapa Sister Maria Rosa anaadhimisha miaka 71 ya utawa na imeandaliwa picha hii, na naomba pia Baba Askofu aweze kutuongoza. Na sasa tendo linalofuata ni kuvalishwa mataji kichwani. Wanajubilei wetu watavikwa mataji hayo, na baada ya kuvikwa mataji hayo watasali sala, na baadaye kutakuwa na wimbo wa shukrani kwa wanajubilei. Sasa watatuongoza kwa sala maalum walioiandaa, na baada ya hapo wimbo wa shukrani kutoka kwa wanajubilei, na baada ya hapo tutaendelea na matoleo kwa mwendo wa kawaida. Karibuni tusali.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Sala ya shukrani kwa jubilei ya miaka 25 ya maisha
Ya kitawa. Mwenyezi Mungu, mpaji wa uzima, Mungu wa rehema, mtoaji wa yote mema, ninakushukuru kwa kunijalia uzima na kuniita kuwa Mkristo kwa neema ya ubatizo, pia kwa kunichagua nikutumikie katika wito mtakatifu wa utawa. Ninakuomba Ee Baba mwenye huruma, unisamehe makosa yote ya kutotimiza wajibu wangu Ya kukosa shukrani kwako na ya kukosa mapendo kwako na kwa jirani zangu. Ee Baba mwema, ninakuomba uniimarishe katika wito wangu, ubariki shirika langu, wazazi wangu na wote walionisaidia kuyaishi maisha haya ya wakfu kwa muda wa miaka 25, 50. Na sasa, Ee Bwana, ninapokushukuru kwa neema hii kubwa ya kutimiza miaka 25, 50 ya maisha ya wakfu, ninajitolea tena kwako kupitia mwanao Yesu Kristo na mikononi mwake Mama Bikira Maria na Mtakatifu Gemma, unijalie neema ya kudumu daima katika wito wangu. Amina.
Basi baada ya kuimba wimbo huo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu, wanarudi katika nafasi zao, na wakati huo ni wakati wa matoleo. Tunaomba wanakwaya mtuongoze.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
Ee Mungu mwenye huruma, upokee sala na dhabihu zetu tunazokutolea kwa sifa ya jina lako na kwa heshima ya Bikira Maria mwenye heri, ambaye kwa wema wako umetupatia awe mama yetu mwema, alipoinama karibu na msalaba wa Yesu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, na kukusifu, kukuhimidi, kukutangaza wewe katika adhimisho la sikukuu ya Maria mwenye heri, Bikira wa mateso. Yeye alimchukua mimba mwanao wa pekee hapo Roho Mtakatifu alipomfunika kwa kivuli chake, na pasipo kupoteza utakatifu wa ubikira wake aliuzalia ulimwengu mwanga wa milele, Yesu Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika husifu adhama yako, enzi hukuabudu na mamlaka kupigia.
Ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu, umevitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na alikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu." Vivyo hivyo baada ya kula, alitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho."
Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kukutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, tujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, Mtakatifu Paulo wa Msalaba na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa ombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyo aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14, askofu wetu Bernardini Mfumbusa, pamoja na askofu msaidizi Wilbroad Kibozi, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyoko hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani.
Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunaotumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Mwana Kondoo.
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Ee Bwana, tumepokea sakramenti ya ukombozi wa milele. Tunakuomba kwa unyenyekevu ili tutimize ndani yetu kwa ajili ya kanisa yale ambayo yamepungua katika mateso ya Kristo, tukikumbuka Bikira Maria mwenye heri alivyoshiriki mateso pamoja